Sasa Mheshimiwa Spika, nina ishu maalum. Mheshimiwa Spika, tangu kitokee kifo cha mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa kweli Mheshimiwa Spika, mambo ambayo sasa yameanza kuwekwa kwenye mtandao yanahatarisha amani. Ni hatari kwa nchi yetu, ni hatari kwa taifa letu, na vyombo vya usalama vimebaki kimya. Mfano Mheshimiwa Spika, ukifungua mle unakuta sasa wamemuweka Mheshimiwa Rais wetu mstaafu Kikwete, wamemuweka Mheshimiwa Katibu Mkuu mstaafu Kinana, wamemuweka bule Nape, na wewe Spika humu. Sasa nani atafuata? Mheshimiwa Spika, hii ni hatari. Na watu hawa ambao nani lazima tukemee kwa jambo ambalo wanaweka kutugombanisha Watanzania, kwamba watu hawa ni hatari, ndio waliofanya vitu ambavyo wameandika mle. Mheshimiwa Spika, hili ni hatari, tukiliacha likaendelea, kesho hatujui atawekwa nani. Mheshimiwa Kikwete akapumzika, amefanya kazi yake nzuri, akapumzike Mzoga kule, na Kinana naye akapumzike. Huyu Nape, Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, 2013 na 14 mpaka na 15 uchaguzi, Nape huyu na Kinana walizunguka miaka mitatu kutafuta kura za CCM, na Nape huyu alikatwa mpaka kiganja huyu Nape huyu. Na Kinana alipata maumivu ya bega mpaka alikwenda kutibiwa. Mheshimiwa Spika, tuache. Wewe sasa wameanza kukuweka kwenye mtandao. Jamani, spika wetu anafanya kazi nzuri, tumuache spika afanye kazi yake. Swala la Bagamoyo, spika alichosema kibaya ni nini? Kibaya ni nini? Amesema mkataba ile ijadiliwe. Ijadiliwe. Nyinyi ndio mna uwezo wa kusema hiki hakifai, hiki kinafaa. Bunge hili tunaelewana ndugu zangu, spika alichosema kibaya nini? Leo kwenye mitandao, spika sijui nini.
Asante sana.
Niombe ndugu zangu, tumwache spika na naibu spika waendeshe bunge hili vizuri.
Asante.
Mheshimiwa Spika, nakupenda.
Asante Mheshimiwa Deo Sanga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Asante.